Haya. Nasikia mama nini maana jana sika mmekuja leo tena eh? Haya, shida iko wapi mama?
Ameniletea mtoto nyumbani, ana miezi 2. Sasa sijui ndo amefanya nini mwenyewe. Yaani roho inaniuma kweli. Kwa hiyo mimi ninachoomba anipe tu talaka yangu, tuachane, kila mtu afanye mambo yake.
Haya baba, kulikoni kumleta mwezi mtoto mchanga? Na afadhali mtoto angetimiza hata mwaka. Kweli angejua, lakini mtoto mchanga na maana umechepuka wewe.
Mjumbe, mimi yule mtoto sio wa kwangu. Yule mtoto mimi ni wa rafiki yangu, na yule mwanamke ni mwanamke wa rafiki yangu, kwa maana kwamba rafiki yangu mimi kasafiri, sasa yule mwanamke huwa anakuja, mimi nimsaidie tu vichenji vidogo vidogo kwa ajili ya nini? Mambo yake.
Wewe usitufanye sisi watoto wadogo. Hivyo wewe huyo mtu rafiki yako kwamba hana baba, hana mama, hana shangazi, hana mjomba, hana ndugu aina yote akakuonea tu. Ah, wewe usitufanye sisi watoto wadogo hapa.
Alafu mume wangu, kitu kingine. Huyu anasema huyu anamnyima unyumba. Hebu fikiria hicho mfanyie, ina maana huyu unahisi anaweza akawa akubali kweli?
Hana appetite, atakuwa hana appetite hilo jambo, na atakuwa hana nani wanasema wenyewe kizungu, si ndio appetite, si ndio kitu hana.
Eh.
Hiyo shida ulioleta wewe. Na kwa mantikio umesikia mama? Pole sana kwanza mama. Wewe bwana, kuanzia sasa hivi tunavyozungumza hapa, wewe utaondoka, punguza hizo hasira zako na jaziba zako, maana swala la kunyimwa nalijua hata mimi mjumbe wako nalijua. Kwa hiyo nalijua, sio nalijua vipi, usinitafsiri vibaya. Nalijua uchungu wake swala la kunyimwa. Kwa hiyo mama atabakia hapa, wewe utaondoka. Utaondoka, huyu mama atabakia hapa kesho. Hasira zikikupungua, mama utaondoka nyumbani kwako. Sawa mama eh?
Kwa maana kwamba mjumbe unasema kwamba mke wangu abaki hapa, mimi niondoke.
Pigia tiki baba. Unasemaje mama?
Sahihi kabisa.
Eh.
Na sasa hivi gender balance.
Ndio.
Yaani hivi haki sawa kwa wote.
Sawa.
Kwa hiyo huyu bibi atabaki huko kwenye hiyo nyumba hiyo ya pili yetu hiyo. Kama unavyofanya siku zote wakiza watu wakijaga ugomvi unawapeleka huko.
Ndio.
Huyu bwana huyu atabaki huku. Huyu bwana anaonekana ameathirika kisaikolojia, alafu pia hata unaona amekonda hivi. Inabidi apikiwe vizuri kabisa, kae vizuri. Hao wote wanatakiwa kusaidiwa. Huyu utakaa naye huko kama unavyofanyaga siku zote mume wangu.
Nasema hivi, hilo ni tatizo. Haya maswala mambo haya yameanza lini? Haya mambo yameanza lini humu ndani? Mimi ndo nasuluhisha kesi, mimi ndo mjumbe, mimi ndo kila kitu. Baba ataondoka, mama atabakia hapa. Sasa sitaki kuleta hiyo no.
Utaratibu wako ndio huo mume wangu.
Yeah.
Kukaa na wake za watu wakiwa na maugomvi kwa hata wiki mbili, usiku unanyata unaenda kule unasema unaangalia, unawahudumia, unawajali, na ndio staili yako nimeshakushtukia. Sasa sikiliza, tunaenda sawa kwa sawa. Tunatakiwa mimi wewe mjumbe, mimi mama mjumbe. Rais, mama rais. Si ndio? Majukumu kusaidiana.
Ndio.
Kama mimi mama mjumbe na mimi namsaidia huyu kijana, wewe msaidie binti, kaa naye wiki, ndakaa naye wiki. Wakitoka hapa ndoa nzuri.
Pasharibika.
Si ndio tunapo
Hapa pasharibika na wewe haya yote umeyataka wewe tafani. Ungekuwa toka mwanzo kwamba ondoke, ushaondoka sasa singetokea. Sasa sikiliza hivi, hapa naona jambo bwana lishaingia ruba. Baba, beba mke wako, ondoka zako.